Leo kuna jambo ambalo Mungu pia anaweza kuzungumza nasi na linahusu maombi. Linahusu maombi. Na linahusu maombi ya kina. Tumezoea kuwa na maombi, lakini haya ni maombi ya kina. Intensive prayer, wazungu wanasema maombi ya kina. Na kichwa cha ujumbe kinasema maombi ya kina na ya imani huleta ushindi. Maombi ya kina na ya imani huleta ushindi. Maombi ya kina na ya imani huleta ushindi. Kuna imani lakini kuna kina. Mtu yeyote anayeomba ni kwa imani, lakini tunapenda kina. Maombi yanayoendelea, maombi ya nguvu. Nilikuwa na mchungaji mmoja wa Chunya anasema maombi makali, anaita maombi makali, lakini maombi ya kina. Kina. Siku moja Bwana Yesu alipotembelea kina Petro, akakuta wamechoka, wamevua samaki, wamepeleka nyavu hawapati. Lakini Bwana akawaambia pelekeni kwenye kina. Walipopeleka kwenye kina walikuja na samaki wengi sana. Haleluya. Maombi ya kina ya imani yanaleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tunaenda kujifunza. Na nia ya ujumbe huu ni kufanya we Mkristo kuongeza kina cha maombi. Uongeze kina cha maombi yako. Umekuwa ukiomba ndio, umekuwa ukifunga ndio, lakini Mungu anayejua nyakati, Mungu anayetujua, anataka tuongeze kina cha maombi. Sijui ni kwa nini anataka tuongeze kina, lakini yeye ajua. Anataka tuongeze kina cha maombi. Na hiki kina inawezekana wewe mwenyewe binafsi, familia au kanisa lake, kanisa mahali pamoja au kanisa kama taifa. Tuongeze kina cha maombi. Na kwa nini anataka maombi ya kina? Maombi yanabadilisha hatima ya mtu. Yanabadilisha hatima, destiny. Maombi yanabadilisha. Kwa kuomba ukiwa chumbani wewe mwenyewe, katika kuta nne za chumba chako, wewe na Mungu, unabadilisha mambo. Mambo yaliyokuwa na kufa yakawa yakasimama. Mambo yaliyokuwa yanaharibika yakatengemaa. Mtu aliyekuwa anakwenda kufa akawa hai. Na inawezekana kabisa hilo jambo liko mbali sana na wewe, lakini maombi yana nguvu ya kubadilisha. Maombi yana nguvu ya kutengeneza. Mtu aliyekuwa anaharibika, maombi yanaweza yakamfufua. Jambo ambalo lilikuwa limekatisha tamaa, maombi yanaifanya linakuwa jipya. Na maombi hayana wingi, yana mtu. Inawezekana mtu mmoja ukaomba, Mungu akasikia akafanya jambo kubwa mno. Unaweza ukabadilisha taifa hili kwa maombi yako mwenyewe, umesimama na Mungu. Kimlingana Mungu kabisa, unasema taifa hili tunamisi hiki. Kasimama, Bwana anabadilisha na mtu asijue. Lakini kuna mtu mmoja asiyejulikana, anajulikana na Mungu, amesimama na Mungu akabadilisha. Maombi yana nguvu ya ajabu sana. Yana nguvu zaidi ya nguvu za kibinadamu hizi tunazojua. Kienda Amerika, China, sehemu zingine, wale wanajeshi na wanasayansi wako maabara wanatengeneza vyombo vya vita vikali sana.
Akibonyeza tu hapa anaweza akaangamiza dunia nzima. Lakini maombi yana nguvu zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka tuongeze kina cha maombi. Ukiongeza kina cha maombi utaona familia inabadilika. Ukiongeza kina cha maombi utaona hata kanisa letu linabadilika. Tuache kunong'ona na kulaumu bila kufanya kitu. Una uwezo wa kuomba. Kana ukawa unapiga piga mdomo. Unapiga mdomo hata hujaomba. Omba, utaona mambo yanabadilika hata bila kusema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza kina cha maombi.